CHILUWA TV haipo tu kwa sababu ya mastaa. Tunatengeneza vipindi vya kijamii zaidi kuwakumbusha vijana wanatakiwa wafanye nini katika society. Kwa hiyo mimi mastaa nawafuata, huwa nafanya nao interview kama Mipazo Artist ni star mkubwa, lakini kuna hawa wengine kama leo nitaenda direct kidogo, kama Mr. Mwanya nimempigia simu zangu nyingi hapokei, nataka kufanya naye interview. Kwa hiyo mimi nikishakupigia mara mbili Hapokei simu kabisa.
Hapokei simu. Ngoja kwanza. Kuna kipindi tulizungumza, ulisema ni mshikaji wako wa karibu sana.
Ah, ni mshikaji wangu, sio alikuwepo vijana wa Kigamboni tu hawa tuko nao, tulikuwa tunawatuma tu fanya hiki fanya hiki, lakini at the end of the day mimi nahitaji interview. Leo unakuja kuniambia niko busy, mara unahitaji nikupatie labda pesa, yani ninunue interview.
Wewe mshikaji hakupokelei simu, hajibu message,
Apokee simu, ajibu wala text wala kitu chochote.
Na ni mshikaji wako anakujua vizuri.
Hata sura hii akiona mwenyewe anajua kwamba yani kwanza yeye anajua, he knows.
Na unasema ni wa Kigamboni hapa hapa.
Kigamboni yani back in the days ushanisoma. Kwa hiyo mimi nikitaka nifanye interview na mtu star, siko kwa sababu mimi nipate labda content, ila natamani kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Unajua tunakumbushana sisi vijana, kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kwa hiyo nikiwa kama mmiliki wa online TV pamoja na shikana na wenzangu kina Mipazo Artist na watu kama na vitu kama hivyo, vitu vinaenda, lakini at the end of the day watu mastaa hawataki. Mimi ukiniignore na kuacha tu, kwa sababu nafikisha ujumbe na tunataka tusaidiane visikuwa kama vijana. Kwanza ni na ujumbe kitu kimoja iwafikie wakiwa washafika level fulani ya maisha, usiweke matabaka, yani jaribu kukaa karibu na hizi media, hata kama unaziona ni ndogo, kuwa nazo karibu. Alafu cha pili, maisha yote ukiona mafanikio, hauwezi kufanikiwa ukiwa peke yako, unahitaji watu, na hata ukifika pale bado unatakiwa uwe na respect na aina ya watu ambao hata kama bado unaona kama wajanani. Hii muhimu sana hii, yani sio kwa Mr. Mwanya tu, everybody, yani yoyote yule ambaye yupo kwenye industry au hayupo kwenye industry.